Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Unajua, unapokuwa karibu na Mungu umelikana kabila lako na kuambatana na kabila la Israeli. Sio maana yake umelikana kabila lako ina maana umetoka, hapana. Kabila lako bado itaendelea kuwa lile lile, lakini umeongeza baadhi ya kabila lingine juu yako. Sasa unakuwa na makabila mawili, lakini kuna kabila teule ambalo ni kabila la taifa la Israeli. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kabila, unapolizungumzia neno kabila, ina maana umezungumzia mapana ya maisha yako ulio nayo. Ina maana yote yanagusa neno kabila. Kuna mtumishi wa Mungu ameniuliza swali kwenye upande wa TikTok, ameniuliza swali, anasema sadaka ni nini? Nitasoma lile lile fungu ambalo nililosoma, Mambo ya Walawi mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 7. Kwa hiyo hilo fungu litasomwa, lisomwe hilo fungu kwanza. Karibu msomaji, karibu, tunaomba usomee hilo fungu.
Asante mtumishi. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Mambo ya Walawi sura ya 7 mstari wa 7.
Naam.
Inasema kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo,
Inasema kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo,
na sadaka ya hatia ni vivyo,
na sadaka ya hatia ni ndivyo,
sheria yake ni moja.
Sheria yake ni moja. Unasikia mtumishi? Sheria yake ni moja.
Huyo kuhani afanyie upatanisho kwayo,
Huyo kuhani afanyayo upatanisho kwao
ndiye atakayekuwa nayo.
Ndiyo atakayekuwa nayo. Haleluya.
Amina.
Utaendelea kusoma mpaka hapo mstari wa 8. Endelea.
Tena kuhani atakayesongeza sadaka ya kuteketezwa ya mtu awaye yote.
Tena kuhani atakayesongesha sadaka ya kuteketeza kwa awaye Kwa mtu awaye yote.
ya mtu awaye yote. Huyo kuhani atatwaa, awe nayo ngozi ya huyo mnyama wa sadaka ya kuteketezwa aliyemsongeza.
Ndiyo, ndiyo, Amen. Sasa nafikiri wewe unanifuatilia na imani hiyo, hicho kifungo umekielewa. Naenda kujibu swali lako. Umeuliza sadaka ni nini? Kitu chochote ulicho nacho mikononi mwako au kilichoko ndani ya chumba chako. Nikizungumza chumba ina maana ni nyumba. Kilichoko ndani ya nyumba yako, iwe gari, iwe pesa, iwe unga, iwe kiwanja, chochote ulicho nacho, hicho kinaweza kikawa sadaka. Na umeuliza sadaka ni nini? Sadaka ni kitu chochote unachokitoa kwa kujiungamanisha, kupatanishwa na madhabahu ya aina yoyote. Haijalishi ni kanisani ndo unaipeleka ile sadaka, lakini pia utakapokuwa umeipeleka kanisani, umeibeba kuipeleka kanisani, ina maana wewe umeenda kujiungamanisha na ile madhabahu uliyoipelekea ile sadaka. Haleluya.
Amina.
Sijui kama nitakuwa naeleweka. Kwa hiyo ili ujiungamanishe na ile madhabahu ambayo wewe unaitegemea, inakupasa ubebe chochote mkononi mwako kifanyike kama sadaka. Mfano, unaweza ukawa huna hela, unaweza ukawa huna unga, unaweza ukawa huna kuku, unaweza kuwa huna chochote kabisa, lakini mwili wako Wenyewe au nafsi yako yenyewe ukaifanya kuwa sadaka ya kujiungamanisha na ile madhabahu. Sijui inaeleweka hapo? Kwa hiyo ukisema kwamba mimi leo sina sadaka, kwamba siwezi kuenda kanisani, hapana. Unaweza ukajiungamanisha na ile madhabahu kupitia damu yako mwenyewe, ukajiungamanisha na ile madhabahu. Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho unachokitoa kwa kutoka ndani ya moyo wako au kilichoko ndani mwako, yaani kinachoimba kwenye moyo wako, sababu Biblia imeandika sadaka inanena. Kwa hiyo kama hauna kitu chochote, kile kitu ambacho sadaka kile kitu kinachonena ndani ya moyo wako ukikitoa, ina maana umetoa nini? Umetoa sadaka. Lakini pia unaweza ukawa uko unatembea, mfano uko Kariakoo, katikati ya watu wengi sana, halafu ukakuta kuna watu ambao wanaombaomba barabarani. Sasa katika kupita ukasikia moyo, haleluya, ukasikia moyo unakuwinda ili utoe, unajua, ili utoe sadaka. Haleluya. Yaani ukajisikia moyo wako unakuwinda umsaidie yule mtu ambaye anayeomba pale barabarani. Ukausikia kabisa moyo ndani mwako. Sikiliza, sio wewe unayekuwa unasikia. Hapana. Roho wa Mungu anakuwa anasema na wewe kwamba toa sadaka, jiungamanishe na madhabahu ya Mungu.